Kama kaida yake usiku akatoka kanyata kanyata kaingia chumbani. Na hivi chumbani ndo nilikuwa peke yangu, alikuwa na uhuru wa kufanya kitu chochote. Mimi kanikuta nimelala, nasikia mtu anaanza kunipapasa papasa humu kwenye miguu.
Okay, pole sana.
Nikasema kwa naota au? Nashangaa mikono inazidi kupanda juu. Kushika hivi naona nimeshika mikono.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na mwanadada ambaye anasema amepitia mikasa mingi sana katika kutafuta maisha, ambapo alifanya kazi kwa bosi kama house girl ambaye alimsumbua sana kimapenzi, lakini akaja akapata kazi kwingine ambako huko sasa ni majanga mengine. Huko hasa ndiko kwenye mkasa mkubwa. Dada, karibu sana, wasalimia watazamaji, tuongelee hasa kuhusiana na mkasa uliokupata.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Najma Filimoni, ni mzaliwa wa Singida Manyoni.
Okay. Nyumbani kabisa ni Manyoni.
Manyoni kabisa ndio nyumbani kwetu nilipozaliwa, ni kijijini huko ndani ndani.
Okay. Okay.
Ehe.
Elimu yako vipi?
Kwa kusema ukweli, kwa elimu mimi nimeishia tu darasa la saba kutokana na uwezo wa familia.
Okay.
Yaani familia yangu ni maskini, haikuwa na uwezo wa kuniendeleza. Kwa hiyo ndo nimeishia hiyo darasa la saba kama ni mtoto wa kwanza kwanza katika familia. Kwa hiyo maisha yetu yalikuwa magumu kwa kusema ukweli.
Okay.
Tulikuwa na maisha magumu sana.
Okay.
Katika yale maisha mimi nikaona bora nitoke nyumbani niende nikatafute hata riziki. Kwa hiyo nikamwaga baba na mama kwamba naenda kutafuta kazi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu si unajua sijasoma, nimeishia darasa la saba. Kwa hiyo nikupata kazi ile kwamba ya kusema kwamba kama wenzangu labda au pate ofisini nini, hapana.
Ndio.
Niliishia tu kwenda kufanya kazi za ndani, house girl.
House girl.
Ehe.
Okay. House girl inakuwaga ni kazi zenye changamoto changamoto sana.
Ni kweli ndugu mtangazaji, wala sio uongo. Mimi kabla sijatoka nyumbani, baba na mama walinisii kwamba hiyo kazi unaenda kufanya ni itakuwa na changamoto, tunasikia huko mabosi wanataka wafanya kazi, kuna vituko vya kila aina. Nikamwambia hapana, naomba tu baraka zenu ili niende. Basi siku safari ikafika, nikatoka sasa kijijini kwetu Manyoni, nikaenda Singida mjini.
Okay.
Ehe, kwa sababu kwetu ni kijijini kama nilivyokuambia. Kwa nikaenda Singida mjini. Nilipofika Singida mjini nikaa sasa nahangaika, si unajua mgeni lazima uhangaike katika mji.
Bado hujapajua pale. Sawa sawa.
Ehe, nikahangaika sasa katika kupita pita, nikakutana na mama sokoni.
Ndio.
Akaniambia, msichana, mbona kuona unazurura zurura tu na mifuko, unaenda wapi? Nikamwambia mama, mimi natafuta kazi, familia yangu ina maisha magumu, nataka nikomboe familia, mimi ndo mtoto wa kwanza. Akaniambia, ah, basi binti yangu, kazi umepata. Mimi nyumbani kwangu natafuta mfanyakazi. Kwa hiyo twende nyumbani kwangu pazuri, utakula vizuri, nitakulipa mshahara mzuri.
Okay.
Basi ndugu mtangazaji, mimi nikakubali. Ukiangalia nilipotoka ndo kama hivyo. Nikamfuata yule mama, kaenda hadi nyumbani kwake. Kusema kweli ni nyumba tu kubwa kiasi.
Okay.
Ehe, na pia yani muonekano wake ni wa kuridhisha. Unaweza ukasema, si unajua, unaweza kusema hapa kweli hela haipo, nitalipwa vizuri, nitaishi maisha mazuri. Kutokana na kwetu kijijini nilipotokea, kula si unajua.
Sawa sawa.
Kula yangu kila asubuhi, mchana unapita, kila mchana mnalala, maisha yalikuwa hivyo.
Sawa sawa.
Basi nilivyofika kwa yule mama, kaingia akanikaribisha, nikajua labda nitakuwa msichana peke yangu, kumbe tulikuwa wasichana wawili, walikuwa wasichana wawili na mimi nikawa watatu. Sasa nikajiuliza, wasichana wote watatu jamani, tutalipwa kweli hela ninayoitaka mimi ambayo itanisaidia mimi na familia yangu kijijini?
Okay.
Yule mama akaniambia usiwe na wasiwasi binti, hapa umefika, fanya kama kwako na wenzio mshirikiane.
Okay. Kwani ulikuwa unatamani ulipwe mshahara wa shilingi ngapi?
Yaani mimi kama mimi kutokana na maisha yetu ya kijijini nilitamani yani bosi anipe hata 200,000 300,000 inatosha. Ehe, kutokana na maisha ya nyumbani mimi naiona nyingi sana.
Okay. Okay.
Ehe, basi kalala, asubuhi yake tukaanza kazi. Hapo baba mwenye nyumba nilikuwa bado sijamuona.
Okay.
Ehe, basi asubuhi ile katika kuamka baba yule akatoka chumbani akaanza kuuliza, huyu ndo msichana mpya?
Ndio.
Nikamwambia yeye ndo mimi. Jina lako unaitwa nani? Nikajitambulisha. Ah, basi sawa, fanya fanya kazi vizuri hapo, kufanya kazi vizuri kwa ushirikiano utaishi vizuri, na masharti ya humu ndani kote, yani kila utachoambiwa usikatae.
Sasa mimi nikajiuliza, ndugu mtangazaji, tachoambiwa sikatae, kuna nini ambacho naambiwa nikiambiwa sikatae? Kabidi sasa nianze kuwauliza, ikabidi sasa niwaulize wasichana wenzangu. Nikaambia nyinyi, bosi ana maana gani kusema maneno kama hayo? Kwanza wakacheka sana. Hey, utayaona hapa hapa, we si mgeni. Nikamwambia hapana, wote nyie tupo pamoja, nielekezeni kuna tatizo gani? Wakaniambia hey, bosi lazima asaini. Nikamwambia asaini? Asaini kitu gani? Eh, lazima usainiwe. Nikamwambia ni saini daftari, kwani kuna daftari la kusaini au ni kusaini ni nini? Wakaniambia utajua hapo hapo kwamba bosi anasaini nini. Weka kwa kutulia, subiria uone bosi kwamba anasaini nini. Mi ndugu mtangazaji, kwanza kwa siku ile sikuwa na raha, nikajiuliza kusaini, bosi asaini, anasaini nini? Mbona mimi sina daftari eh? Mkataba sijaambiwa, na saini kitu gani? Yaani nilikuwa na maswali mengi kama unavyojua, lazima ujiulize maswali mengi pale, ni ugenini, nyumba ya watu, sijui. Basi usiku tukalala, tulipoliala usiku, ule baba usiku akaamka, kumbe ana tabia ya kuvizia wasichana usiku.
Okay.
Mimi nashangaa usiku nasikia koko, nikasema huyo mwizi mbona sasa naanza kupata hofu. Ikabidi nifungue kimlango nachungulia. Kuchungulia naona yule baba anafungua mlango wake, anafunga taratibu, anakuja huku kwenye chumba chetu. Sasa baba anaenda wapi? Mimi ikabidi nijifunike, nijifanye kama nimelala. Unajua nyumba za watu hizi.
Ndiyo.
Nikajifanya nimelala. Naangalia, nachungulia kwenye kishuka kwamba baba anafanya nini. Kumbe bwana ni vitu vya kusikitisha.
Okay.
Yule baba ana tabia ya kutembea na wasichana wa kazi.
We.
Sasa katika wasichana wale tuliokuwa tunalala wote, kwa sababu wote tulikuwa tunalala chumba kimoja kwa sababu ni wasichana. Kuna msichana alikuwa anatembea naye. Mimi siku ya kwanza naona hilo tukio. Nikasema au ndo wanasema kusaini ndo huku?
Okay.
Naona
Ndio. Yaani unaposema siku ya kwanza unaona hilo tukio ni kwamba alikuwa anatembea kwenye chumba ambacho mmelala wote watatu, anatembea naye au anaondoka naye kabisa?
Anamchukua wano, kwa sababu pale tuko watatu, hawezi kulala pale, hawezi kufanya hivyo vitu pale. Kwa hiyo anamchukua, wanavyoondoka sijajua sasa kama wanaenda nje na nyumba au labda mambo wanafanya mule mule ndani, kwa sababu kulikuwa na vyumba vingine vya watoto ambao walikuwa wapo shule.
Okay.
Ehe, kuna mtoto wengine ndo mdogo, kuna yani kila mtu pale alikuwa na kazi yake.
Sasa.
Unajua mabosi wenzetu, ukiwa na wasichana watatu, huyu atafua, ataosha vyombo, ataangalia mtoto. Basi mi nikanyamaza. Tukio siku ya kwanza katika nyumba nalishuhudia. Nikaja tena mara ya pili, mara ya tatu, yule bosi akanifuata mimi.
Okay.
Akaniambia, we msichana, unajua we mzuri sana eh? Na rangi yako hiyo, rangi ya mtume hiyo, mashallah. Baba yenyewe alikuwa yaani sijui ni hadisieje. Siku ambayo naambia hivyo, kwanza, ndugu mtangazaji, nilitetemeka, nilijisikia baridi, yani imepita kwenye mifupa yangu. Si unajua baridi, mtu akikwambia baridi, yani nilisikia baridi imepita kwenye mishipa. Nikamwambia baba, mbona unaongea hivyo? We nini mpaka hapo ulipofikia unaogopa kitu gani? Nikamwambia baba, mimi namheshimu mama, mimi siwezi mambo hayo. Mbona wenzio wanafanya, wewe unaogopa nini? Nitakuongezea mshahara zaidi ya hivyo ninavyokulipa.
Okay.
Ndugu mtangazaji, nikiangalia kijijini kwetu sawa ni maskini, lakini ule mama kaniokoa kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda, sijui naenda wapi, nafikia nakula nini. Yule mama tu kanifanyia msaada wa kunileta nyumbani kwake, tena nije nitembee na mume wake. Nikasema hapana, siwezi kufanya kitu kama hichi.
Okay.
Naelewa ndugu mtangazaji, basi yule baba akawa kila siku ananiambia unalinga, unalinga nini? Mimi sishauri, mimi ndo baba mwenye nyumba hapa. Unacholinga unalinga kitu gani? Mara moja tu kilala na mimi mara moja, sitolala na wewe tena. Sasa kila siku nikasema baba ana nia gani na mimi? Nikaa namkatalia, namkatalia. Sasa kusema naogopa, nikasema nikimwambia mama nitaonekana muongo. Kwamba nitaambia wasichana ndio zenu, labda umejitongozesha kwa mume wangu.
Okay.
Sasa nimwambie, na sasa nikiwaambia wale wenzangu wananiambia kubali. Sio, si unaona tunaishi kwa raha, tunalipwa mshahara mzuri. Nafikiri yule mama analipa mshahara mzuri. Yule mama ana roho mbaya.
We kubali kutembea naye, kutembea na baba mwenye nyumba. Lakini moyo mwingine unaniambia sasa nyumbani kupo vile, mimi nafanyeje? Basi
Umesema ulitamani kumwambia mama mwenye nyumba, ikawa nini shida?
nikawa naogopa kwa sababu tunajua sisi wasichana wa kazi hatuaminiki.
Okay.
Tunaonekana kwamba vile atasema labda muongo, umemtongoza mume wangu, umemtegatega mpaka akakutongoza. Si unajua mama tena sisi maskini na hivyo msichana wa kazi unaonekana huna thamani mbele ya bosi. Basi nilichofanya kawa naambia wenzangu mimi nafanyeje? Wakawa wananishauri kubali, kubali, kubali. Siku zinaenda, miaka inapita, mwisho wa siku kabisa sasa yule msichana alikuwa anatembea na bosi akaanza mara kutapika, mara analala muda mrefu, wenzetu tunaamka, yeye analala muda mrefu, tunamwamsha, tunamwambia wewe vipi? Mbona unalala unajisikia vibaya? Mara sijui najisikia homa, mara anatapika. Sasa siku ambayo mama yupo ofu, asubuhi ameamka, si wote tumeamka, akatuuliza mwenzenu yupo wapi? Akamwambia alisema anajisikia vibaya. Ikabidi aingie chumbani aende akamwamsha. Amka, unajisikia vibaya, una matatizo gani? Oh mama, mimi sijui, najisikia kama homa. Mara kidogo kichefuchefu kikamjia, akaenda akatapika. Yule mama ndio siku ya kwanza namuona anawaka.
Okay.
Aliongea, alisema, akasema sikubali, kwa sababu kumbe tabia za mume wake anazijua. Shaona ndugu mtangazaji, akasema hapa kuna kitu kinachoendelea.
Ndio.
Akamchukua akampeleka hospitali kwenda kumpima. Alipofika hospitali akamkuta ana mimba. Basi alivyotoka huko hospitali mama akaja amewaka, amefura. Unajua ndugu mtangazaji, kufura kwa hasira. Akaongea, akachukua vilago vyao akaambia haya tokeni. Nikamuuliza mama, na mimi sijafanya kosa, mimi sina kosa, hamna. Wewe nakuamini, lakini hao wanajifanya mbogo, wanajifanya kwamba wamezoea nyumba mpaka wanafikia hatua kutembea na mume wangu. Nyinyi mnajua tumetoka wapi na mume wangu? Au unajua hizi mali tumezipataje? Ikabidi awafukuze, akatupia vilago vao nje. Mimi nikaa natetemeka. Nikasema sasa na mimi ndio ningekuwa nimetembea na baba, si ningekuwa kwenye huu mkumbo. Nikaa sasa naogopa, nikakaa nimeingia hofu, nikasema na mimi nikifanya masiala siku yoyote muda wote na mimi nafanyeje? Natimuliwa. Basi wale waliomba omba msamaha, lakini mama hakutaka kabisa kuwasikia.
Okay.
Wakaondoka. Walivyoondoka ikabidi nimebaki sasa peke yangu. Nyumba sasa msichana wa kazi ni peke yangu. Ika sasa siku hiyo nimelala. Ambayo siku ambayo wametimuliwa wale, usiku wake yule baba hakukoma kwa sababu si alishaanza kunitongoza. Basi kama kaida yake usiku akatoka kanyata kanyata kaingia chumbani. Na hivi chumbani ndo nilikuwa peke yangu. Alikuwa na uhuru wa kufanya kitu chochote. Mimi kanikuta nimelala, nasikia mtu anaanza kunipapasa papasa humu kwenye miguu.
Okay, pole sana.
Nikasema kwa nini? Naota au? Nashangaa mikono inazidi kupanda juu. Kushika hivi naona nimeshika mikono, nikaanza kupiga kelele. Mama! Kuna mtu mama, chumbani kuna mtu. Ikabidi yule baba mbio. Kukimbia yule mama nini? Yaani yule baba wakati anakimbia akuingia chumbani, moja kwa moja akaingia chooni. Ile ionekane kama katoka chooni.
Okay.
Mama akaja moja kwa moja, nini kuna nini binti yangu? Ambia sio nimeota, itakuwa nimeota kwa sababu nipo peke yangu, tunajua nishazoea tunalala na wenzangu. Akaniambia basi sawa. Kapita.